Ni mwaka 2015 ndo time ambao Lava Lava kuna namna fulani kama alijiunga pale WCB, yeah, kwa mkataba Kwa mkataba wa miaka 10.
Alidondoka WCB.
And this time around ni kwamba tayari hiyo miaka 10 ambayo alikuwa amesaini mkataba imetamatika. Sasa hatuelewi kwamba kuna namna kama ataongeza mkataba au kuna namna kama labda anaweza kawa na move on na maisha yake mengine, kama ambavyo unajua kwamba ile ni kampuni na vitu kama hivyo. So leo tunaenda kudondoka.
We kuweza Kumove on na maisha yako, we kuweza.
Yeah. Kumove on, inategemeana sasa. Unajua wewe unaweza kuwa una demand au unahitaji kuendelea kubaki pale, lakini wenye chao sasa hawahitaji ubaki pale, ya, uendelee kwa sababu tunajua ile ni biashara.
Hawahitaji uendelee kubaki.
Je, wewe tukiwa na wewe unatuingizia au unatoa? Unajua Yeah, sasa kama unaingiza hasara, hamna mtu anapenda hasara.
Sio ukuta unaingiza hasara kwenye kampuni, itakuwa miyeyusho tena.
Si unajua?
Yeah, for sure, bila
Yeah, lakini hakuna tunachojua kwamba je, Lava Lava anaingiza hasara au je, Lava Lava anaingiza faida, ila tunachokijua ni kwamba ule mkataba wa miaka 10 tayari umetamatika, au sio bana?
Unaisha mwaka huu,
Yeah, unaisha mwaka huu, mwaka 2025, kwa sababu tayari miaka 10 tayari imefanyaje? Imetimia.
Kama
Au sio bana?
Bana, kipindi cha ambacho unakuwa umesaini mkataba alafu sio kwa Lava Lava tu, ila hata kama mtu akiwa it's like kama yuko kazini anafanya harakati, alafu unajua labda mimi mkataba wangu bana wa mwaka au mkataba wangu wa miaka 3 au mkataba wangu wa miezi 2, ikifikia kipindi ambacho mkataba unafikia mwisho, this time wenyewe Lava Lava atakuwa, si unajua zile tumbo joto, unaangalia hivi kwa hii miaka 5 nimefanya nini, nimedeliver kile kitu ambacho lebo ilikuwa inataka au nimezingua. Sasa hapo ndo unaanza kujipa tathmini zako, alafu unaangalia natoboa kweli kwenye huu mkataba ambao nimesha renew au inakuwaje, nisije nikakutana tena na vitu vya ajabu ambavyo vinaweza vikafanya nikawa stress zaidi kwenye maisha yangu.